Asalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 15 ya mwezi wa 10 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kuna kudukuza vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV underscore TZ, TikTok ni Toka Zamani TV, Twitter au X ni Toka Zamani TV underscore TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini je, unasumbuliwa na matatizo mbalimbali ya kiafya? Kutana leo na Dr. Mkwamba. Huyu ni mtaalamu wa kutibu magonjwa mbalimbali kama vile kukosa watoto, nuksi, mapepo, mashetani, majini pamoja na matatizo mbalimbali ya kiafya yameshindikana hospitali, matatizo kwenye biashara pamoja na kazini. Mpigie leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba 0752388329. Gazeti ya Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni Samia, tusiuchukulie poa uchaguzi mitaa, asema utatoa taswira ya uchaguzi mkuu, aeleza umuhimu wa vijana, asema walipo yupo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Asifu maono ya Nyerere, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa tatu. Dkt Mwinyi mpatano Samia falsafa ya Mwenge, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti ya Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni mpango wa sifu misingi aliyoiacha Nyerere, habari katika ukurasa wa tatu. Mamia wamzika mtoto aliyeuawa Arusha, habari katika ukurasa wa nne. Askofu mtangulizeni Mungu msilewe madaraka, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa tatu. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo. Habari Leo likipambwa na habari picha ikimuonesha Rais Samia Suluhu Hassan akiwa kwenye ibada ya misa takatifu ya kumwombea baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere katika kanisa Katoliki parokia ya Mtakatifu Francis Xavier Nyakahoja jijini Mwanza jana. Kulia ni Rais Samia akipokea mwenge wa uhuru kutoka kwa kiongozi wa mbio za mwenge kitaifa Godfrey Mzava katika kilele cha kuhitimisha mbio za mwenge kitaifa uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza jana. Picha zaidi ni katika ukurasa wa 8. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ujumbe wa Askofu Nkwande, misa ya kumbukizi Mwalimu Nyerere, msitupeleke pabaya, aonya viongozi kuepuka migogoro ya madaraka, ataka amani wakati wa uchaguzi. Samia akabidhi mwenge JWTZ kupandisha tena mlima Kilimanjaro. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika tuhuma za ubepari zilivyomtesa Sokoine. Ni jambo la kawaida kusikia kiongozi akikabiliwa na tuhuma mbalimbali zinazoweza kuwa za kweli au uongo, na mara kadhaa viongozi wanaokabiliwa na tuhuma hizo wamekuwa wakitenguliwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 16. Gazeti limeandika kizungumkuti kiwanda cha korosho Kisarawe. Mgogoro wa kimaslahi umeibuka katika halmashauri ya wilaya ya Kisarawe mkoani Pwani kuhusu ujenzi wa kiwanda cha korosho chenye thamani ya bilioni 2.99. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Danadana ujenzi wa vituo vya gesi asilia, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Simulizi kihistoria utata asili ya neno ndafu kwa Wachaga, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 21, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele. Samia ataja mafanikio vita dawa za kulevya, asema ongezeko dawa zilizokamatwa, watuhumiwa kielelezo cha serikali kuongeza umakini, azungumzia utendaji wa miradi uchaguzi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Rais Samia Dr. Mpango uongoza wa Tanzania kumbukizi ya Nyerere, habari katika ukurasa wa 5. Tanzania kuzipikwa kwa rada nchi za Afrika Mashariki na Kati, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Nchimbi aagiza jumuiya za CCM kushinda kwa hoja, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Spika Tulia afungua mkutano IPU Uswizi, habari katika ukurasa wa 2. Ukatili wa kijinsia Kilimanjaro, polisi waja na mkakati mpya, habari katika ukurasa wa 5. Urusi adaiwa kuwaua wafungwa wa kivita wa Ukraine, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19. Vikundi vya ujasiriamali nguvu mpya kwa kuinua Watanzania, habari katika ukurasa wa 15. Na hivi ndivyo ambavyo Limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kamanda Msika kutoka fundi gereji hadi msaidizi IGP, miaka 40 jeshini, mtihani kumchunguza Kachero, mwasisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam, moto wa vita Kagera. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Samia tusichukulie poa uchaguzi serikali za mitaa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika kutoka 1934 Malecela ana mazito haya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9 pamoja na ukurasa wa 10. Gazeti hili limeandika hatima ya fande kesi ya binti wa Yombo leo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Wataka umakini uendeshaji uchaguzi serikali za mitaa, habari katika ukurasa wa 3. Askofu anayebeza maendeleo nchini akamuulize mama yake mzazi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 10. Na hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe. Nipashe michezo likiandika Touchman hana mpango na Liverpool, Taifa Stars ni kufa kupona leo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti Uhuru kweli daima ni miongoni mwa magazeti nilionayo mikononi mwangu siku hii ya leo. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia ataja sifa za Nyerere, asema alikuwa kiongozi mwenye maono aliyejenga taifa la makabila 120 kuwa na mshikamano. Pia aeleza umuhimu wa Mwenge wa Uhuru kwa sababu unakisi maendeleo yaliyopatikana. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Dr. Mpango aeleza misingi aliyoiacha hayati Nyerere. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Makonda ajivunia Tanzania kuvunja rekodi ya Guinness. Habari katika ukurasa wa 5. Serikali yaweka nguvu usalama maji Victoria. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 16. Puma ya muunga mkono wa Rais Samia. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika TCRA yasisitiza umuhimu utupaji salama wa taka za kielektroniki. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8. Dr. Mwinyi, Rais Samia aendeleza ya hayati Nyerere, Abeid Karume. Habari katika ukurasa wa 3. SMZ Uswizi kukabili malaria. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 10, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Samia, Mwingi umetekeleza falsafa, asema historia yake haitofautishwi na Mwalimu Nyerere. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Watu 20 wajeruhiwa kwa ajali ya treni Misri. Habari katika ukurasa wa 9. Ujio wa Mufti Menk umeitangaza Zanzibar Hemedi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi, maono ya baba wa taifa yanatekelezwa kwa vitendo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Waziri Pembe wasisitiza vijana kujikita kwenye tehama. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi. Pata nakala yako, usome kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Uelekeo lenye habari iliyopewa kipaumbele, Samia tusichukulie uchaguzi huu poa, unatoa taswira ya uchaguzi mkuu, ahimiza wote wenye sifa kujiandikisha kupiga kura, ashiriki ibada takatifu kumbukizi Nyerere. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti Uelekeo. Uelekeo limeandika mbunge aipiga jeki shule milioni 3 mashine ya kudurufu. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kituo cha tiba utafiti saratani chazinduliwa Dar es Salaam. Mpox yaingia Zimbabwe. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kombora laipa Israel hasara ya dola milioni 53. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Uelekeo. Leo yetu ndio kesho yetu. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na sasa tuangazie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata kwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni hawa naanza nao, Pacome awapia mabosi yao aweka siri mezani. Mchezo uliofuata ni dhidi ya Ken Gold. Pacome aliingia dakika 67 kuchukua nafasi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Matokeo ya mechi za mwisho za Yanga ni goli 1-0 dhidi ya Ken Gold, goli 1-0 dhidi ya KMC, goli 4-0 dhidi ya Pamba kutoka Mwanza. Ikumbuka mchezo huu wa Simba dhidi ya Yanga utapigwa Jumamosi ya Oktoba 19 saa 11 jioni uwanja wa Benjamin Mkapa. Gazeti limeandika Oktoba 19 shilingi imesimama. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili ikipambwa na picha ya Fadlu kocha wa Simba. Kwa namna yoyote ile ni mchezo wa Stars nyumbani dhidi ya DRC. Mchezo huu utapigwa majira ya saa 10 jioni hii leo. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 13. Msimamo wa kundi H ukionyesha Kongo ana alama 9 mara baada ya kushuka dimbani mara tatu. Tanzania ana alama 4 mara baada ya kushuka dimbani mara tatu. Huku Guinea wana alama 3 mara baada ya kushuka dimbani mara tatu, huku Ethiopia wao wana alama 1 mara baada ya kushuka dimbani mara tatu. Hii ni kufuzu AFCON. Na mechi za mwisho za Stars na Congo ni 2024 Stars 0 Congo 0, 2021 Stars 0 Congo 3, 2021 tena Stars 1 Congo 1, 2018 Stars 2 Congo 0, 2012 Congo 0 Stars 0. Mechi hizi ni za nyumbani Benjamin Mkapa. Gazeti limeandika kufuzu AFCON leo Jumanne ni Ethiopia dhidi ya Guinea saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu na gazeti Nipashe katika ukurasa wake nyuma limeandika Simba kamili kwa dabi, Yanga yalia na muda, kilio chao ni kwa wachezaji walioko timu za taifa, huku Fadlu akisema njooni sisi tupo tayari. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Stars ni kufa kupona leo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Tuchman hana mpango na Liverpool, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 22, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii, na gazeti Nipashe linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV.